Kijana huyo amejikuta mikononi mwa jeshi la polisi baada ya vyombo vya ulinzi na usalama wilayani hapa kupata taarifa kutoka kwa raia wema juu ya kijana huyo aliyetimiza adhima yake kwa binti huyo wakati wa muda wa masomo na kisha kumficha ndani ya pipa lililojaa maji baada ya kubaini kuwa amekutwa na fumanizi, kama anavyoelezea shuhuda wa tukio hilo.
Wanapita naye, kamshika mkono, anaenda shule, anambusu. Mimi naangalia, niko pale nyumbani kwangu. Wakazunguka, alivyozunguka maana nachora racket hiyo, akazunguka, alivyozunguka akaja kaingia humu ndani. Nikamwambia naomba unifungulie, akaniambia wenyewe hawapo. Nikamwambia mwenyewe huyo wewe ulioko ndani ni jini au binadamu? Naomba ufungue mlango. Akakataa kufungua mlango, nikamwita mume wangu akaja. Akaniambia tunaomba ufungue mlango au tuvunje mlango. Akasema, akafungua, alipofungua huyu mtoto akashamtumbukiza ndani ya pipa. Lina maji, umeona, akamtumbukiza ndani ya pipa. Mtoto akalala akabakisha kichwa. Nikamwambia naomba utoke kwenye pipa. Nikamtoa mtoto kwenye pipa. Akataka akiwa uchi.
Ni mwanafunzi wetu katika halmashauri ya mji na ni mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Chanika. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko sana, kwa sababu ni muda ambao watoto wako madarasani wanafanya maandalizi ya kufanya zoezi la upimaji wa kitaifa mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa kweli nimesikitika.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Handeni ambaye pia ni mkuu wa wilaya hii Siriel Mchembe, pamoja na kukemea vikali vitendo vya aina hiyo, pia akaliagiza jeshi la polisi kuhakikisha kuwa hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi ya mhusika wa tukio hilo.
Maana hili sio tendo la ndoa, ni tendo la kubaka mtoto huyu mdogo hivi. Kwa kweli ushahidi wote upo, na mtoto mwenyewe tumemuuliza akasema alimvua nguo zote akamdumbukiza kwenye pipa kumficha. Lazima tukomeshe vitendo vya kipumbavu namna hii, vitendo vya kutuharibia watoto wa kike, vitendo vya kuwakatishia masomo watoto wa kike, na hii haikubaliki. OCD uhakikishe kwamba unafuatilia hii kesi kwa sababu ushahidi upo waziwazi. Kesho nisije nikasikia ushahidi haujakamilika.
Wanaume wenzangu ambao wana kawaida ya kufanya mapenzi na watoto wa shule, kama kinachokusumbua ni sketi, mshonee sketi mkeo. Milango Asanteni sana mama, hongera sana. Endelea kutupa ushirikiano pale unapoona vitendo viovu, tushirikishe na wazazi wengine waige mfano wa mama huyu.
Kutoka katika mtaa wa barabara ya moto uliopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel.